Kwa hivyo shibe inatumaliza iko ukurasa 36. Tuipitie kwanza.
Saa 6 kamili jua kimewaka. Sasa na hadhira wamejikunyata. Wamejikunyata ndiyo. Kujitanua kwa lipi? Kwa kiti? Kwa viti? Kujikunyata eti kwa nini? Na ndiyo hivyo wamejikunyata kwenye mabaraza huku wamekohoa watu nyumbani kwa Mzee Mambo.
Mzee Mambo, mkuu, asiye na kazi maalum kwa wazira zote. Vyeo ni vingi vya kujisikia, lakini zaidi ya viwili ndivyo vinavyomtambulisha Mzee Mambo. Wakati mwingine hata yale mambo yakijikuta akisema kimya kimya huku akisema nafsini mwake.
Dunia ina mambo. Haya, hivi vyeo vyangu maana yake nini hasa? Umuhimu wake ni upi? Na majukumu yake pia. Mungu wangu we, ni muda sasa natoka kwangu kuondoka. Narudi kulala unono. Lakini akitokea mtu akaniuliza kazi zangu za kila siku, sitakuwa na jibu zaidi ya mikogo na madaha ya mtu. Nitakaza meno na kulegeza ulimi kwa mazungumzo. Maisha kwa kizunguzungu. Tamko langu litakuwa, huku third world bwana we, yeah, let me tell you, yeah. Hapo basi atanisikiliza mpaka atoke. Kama ataninunia aamue kubadilisha mada au aende zake. Lakini nani wa kuuliza? Kazi yangu mimi? Kwani si kila kitu kinajisema chenyewe waziwazi? Mimi ni kivuli, lakini si kivuli kinachoishi cha seki mfano kwenye kazi ya namna yake. Na si kama sina kazi maalum. Mimi sina kazi rasmi maalum. Nipo tu, mara asubuhi namfuata mtu nje, mchana jua la ofisini linamulika, siendelei. Hati huwa chini ya mti. Eti huwa chini ya mti, unanikanyaga. Jioni tena huyo mtu yeye yule, ilimradi ubabaishaji kwa wingi. Basi, lakini umuhimu kwake ni utoe wapi ikiwa kila wizara kazi inamhusika mtu ambaye anafanyia. Najua wapo wasemao mimi nipo kwenye idadi ya walaji karamuni tu, aghalabu kujipurukusha kujitoa kwenye mawazo kwa kukweza vibega na kurusha mikono hewani. Huku mti mmoja ukaupandisha na mwingine ukaushusha na kupaza sauti. Wajinga ndio wale wale. Na wakati mwingine huzunguka kuchanua na kujiliwaza kwa vidole ghafla taratibu nimesema. Nadhani ni yaani haya mbwa anichapaye bila ya kuwamu wangu.
Maswali unayojiuliza Mzee Mambo hayana umuhimu. Maana katika taifa lake kinachoangaliwa zaidi ni kwenda kazini na si kufanya kazi. Vyeo anavyo navyo Mzee Mambo vinampa fursa ya kupakua mshahara si haba. Kupakua mshahara, si kupokea mshahara. Ndiyo, kupokea hufuatana na kupewa. Na ni nani wa kumpa Mzee Mambo? Nani ana uthubutu wa kunyoosha ufito wake wa mkono na kumpa yeye? Yeye si wa kupewa, yeye ni wa kutoa, wa kupapia, wa kupakamia. Na hayo yote hayapatikani kila kwa kupakua. Kupika wanapika kwa kibao, lakini yeye ni wa kupakua tu. Yeye ni chombo kisicho
Shangwe, hoihoi, nderemo, vifijo ndiyo mchezo wao wa wakishapakua. Muziki laini wa taarabu unatuliza na ndani yake mna midundo. Mola ndiye atoaye akampa Maulidi. Humpa amtakaye, huyo ndo mbariki. Na kila amnyimaye kupata atamiliki. Mpewa apokonyeki, aliyepewa kapewa. Hata ukifanya chuki, bure unajisumbua.
Kama sielewi ni kwa nini wimbo huu hutawala uwanjani kila Mzee Mambo anapokuwa na shughuli. Hiyo ni siri yake mwenyewe. Kama kawaida kwa Mzee Mambo, na leo tena kuna jambo. Jambo lililotokana na mambo. Leo mtoto wa kwanza wa Mzee Mambo anaanza kuingia na sare skuli. Yule wa mwisho amepasua ufizi, vijino viwili vimeanza kuchomoza. Mambo mawili yaliyozaa Kulijua hili mtu hahitaji kusoma. Anahitaji kusoma tu, kusoma mazingira, kusoma utamaduni, kusoma alama za wakati, kusoma nje, ndani na ndani nje. Si kusoma jamii yake tu bali kusoma na jamii za wenzake na wasiokuwa wenzake. Ilimradi kusoma na kusoma na kusoma tena. Kama mwandishi wa kazi za fasihi asomavyo, asomaye naye atabaini kukaza na kupwanya, kung'ara na kufifia na kuwa na kuvudia kote kunatokana na mipango na mipangilio. Mipango na mipangilio thabiti na makini. Hii ndiyo wizara inayowaendesha sasa na buni. Inawaendesha kwa namna na kuwaendesha hasa. Hakuna sekunde ipitayo wawili hawa wakiwa kwenye mipango na mipangilio. Kupanga na kupangilia hiki na kile. Kwa hiari zao ama kwa kuamriwa na huyu na yule. Kwa hakika mawaziri hawa wanajituma na kujitutumua kwa uzalendo wa taifa lao. Hata hivyo, uzalendo umewatenga mbali mno na afueni ya maisha. Wanafanya kazi ya mwiko tu, hawana wasichofanya, lakini hawana wafanyacho.
Sherehe inafana, magari ya serikali yanapigana vifungo kuingia na kutoka kwa Mzee Mambo. Hili limebeba maji, lingine linatembelea jamaa wa Mzee Mambo kusherehea. Gari lile jingine tena linaleta mapambo. Inapolazimika watoto pia huwapeleka kuongea. Na mitambo inaendeleza kurusha ngoma moja kwa moja na pamoja na hayo, chakula pia ni kiko mmoja.
Si pale mwanzo kilivitupa tu ndani ya mishimo mitupu ya matumbo yao. Ardhini, mbura anakwenda mbwembwe. Dalili ya shibe isemekanavyo. Vipi, umeshiba? Eeh, sasa nichokoze.
Kimya. Mbura hajibu chochote. Hajibu maana wala hakika kama ameshiba au kwa sekunde nyingi tumbo linaomba mapumziko. Anajua wazi kuwa shibe huanza kwenye moyo. Au tuseme kwenye nafsi. Au sijui roho. Vyovyote iwavyo, tumbo si kigezo cha shibe. Wanajisegeka kwenye ukuta wakisubiri kujua ratiba ya jioni, na mitambo inaendelea kurusha sherehe moja kwa moja.
Matumbo yamejaa. Pepo.
Tumbo yamejaa. Upepo unawapuliza na kuzunguka pale walipojisegeka. Chochote kinawapa swali. Vipi, umeshiba tena? Swali alilouliza Mbura akiwa yumo kwenye maruweruwe ya usingizi. Anageuza swali tena. Swali nalo linajiona moja namna hiyo. Halitaki kujibiwa. Linataka ufafanuzi, uwiano na bei. Kwa vile matumbo yao yamekuwa yanabeba mzigo.
Au wewe kama wewe, wataka nini? Kwani wewe umekula nini? Mimi? Kula kitambo. Sikula nyama. Ehe, nimekuona basi kichwa ya mchele. Mimi nimekula wali. Wali upi? Wali ulionyooka, wali wa basmati. Hahaha. Sasa mbona unacheka? Pole kwa kucheka. Wali wa mchele ukavamia basmati. Ebo, we mjinga kweli. Kwani basmati si mchele? Ulipouliza umejibu, basmati si mchele. Ni nini basi? Ni basmati. Na mchele ni upi? Mchele wa Mbeya unaopikwa ukanukia. Ukipikwa kwa maji kiasi unakuwa wali. Ukizidishia maji unakuwa ubwabwa, ugali, tonge.
Na basmati huwa mnauza kwa kupeleka. Wewe huko uliko basmati inazidiwa? Mchele gani huo usiojulikana na Mungu? Na tena yetu huko huko tu. Haitembei, haiendei. Mtandawazi nini? Amka we. Duu, sasa kama basmati si mchele, nimekula nini mimi? Mfano wa wali, unafanana tu na wali, lakini si kwanza. Kwa nini lakini?
Mfano wa basmati si mchele, mchele gani huo ukanukia? Hata utiwe maji kiasi gani unakuwa wali. Haunyambuki, haukatiki. Sasa basmati ndio kitu gani?
Ni plastiki labda, au tuseme unga wa maizi. Huenda ikawa ni vipunga vilivyokaushwa. Lakini vifuavyo mimi mchele ni monokotiledoni. Kwani basmati ni dikotiledoni? Oh, che, jaribu utaona. Uchemshe kwenye moto mzia huku umeifunika. Utaona unavyokichekea. Unaachama kama mdomo ukiwa na chini. Tena na mtoto mchanga au kibogoyo. Hauna
Asingekanyaga misingi ya mipango na mipangilio yenye manufaa kwa taifa. Asingemiliki duka kubwa la dawa ambalo mtaji wake ni bohari kuu ya dawa za serikali. Asingekubali kamwe kupata maji, umeme, matibabu na huduma zote za msingi bure huku mwananchi asiye na hata upumzi wa kuinuka alipo kwa dhiki na ufukara akilazimika kulipia yote hayo. Asinge.
Bado anasubiri siku za jioni. Tumbo na wako anarudi. Sasa anatabasamu. Mbura uso unamsawazika.
Hivi sasa nahitaji kuanza kula tu. Kazi kwa wale wanabidi pamoja kwa pamoja alimalizia kwa.
Kula kutatumaliza. Hatuwezi kumaliza kula. Kila leo tunakula vizuri na vibaya, tunavijua na tusivyovijua. Hatujui vinavyotoka wala visivyotoka. Tunakula tu, vyetu na vya wenzetu, hata vya waliotangulia mbele ya haki na watakaozaliwa miaka 50 ijayo. Sisi tunakula tu, hatumalizi na wala hatutamaliza kula. Mbura anasita kujaza masikio yake.
Lakini kaka, si ndio kula kwa niaba huko? Tunakula kwa niaba kaka. Sasa anampoza Bura.
Hiyo ni dharau ndugu yangu. Kwa nini kila siku tunakula sisi kwa niaba ya wengine? Kuna maharamu gani nao wakala kwa niaba yetu? Kama kweli kula kwa niaba si kumpenda na kumjali mtu, wengi wanatamani kujumuika nasi katika sherehe hii ili nao wale kwa mikono yao, ili midomo yao ionje ladha ya vinywaji. Wako wapi? Wamepita tu kule. Tohara kwa niaba, sikukuu kwa niaba, harusi kwa niaba, jinsi matumbo yamejaa kila siku. Wao wanajitwika tu. Mbura anasita, kijasho kinamfukuta, lakini nakwambia tena, kula kutatumaliza.
Lakini kula kunatumaliza vipi? Sasa anangoja.
Ndiyo, tena sana tu. Ewe watu, kazi pesa za damu na vyombo ya dini ni kula tu. Na hata vipi kuuana kwa sababu yenu hadi tuliungana tunakula tu. Kwa kuuana tukijua lawama na kunyang'anya tumegawana kwa kuonekana haki, utu, heshima, uhuru, kukula tu, ndugu yangu. Na hata hatujali lawama, na heri tuliyopewa hatukoponyeki.
Mbura anafanyika, anajisahau, anasahau kwamba siasa hii ni mifuko ya mipango ya damu na wao, mipango yake imeelekeza kujenga taifa.
Vizuri.
Sasa Bura anatoa simu mfukoni, ile ya kumtazama amepokea. Halo, ndio kichaa wangu, kumbuka wangu kumbuka, tunakuona hapa mshikaji, laivu wapi? Kwenye kioo cha taifa, Facebook,
Haya, we wacha tusikie. We hatusikii. Haya, kucheka kuishe. Wale kama hukusikia shauri yako. Kwenye kioo cha taifa unawapa makavu. Mwingine unawapa makavu laivu. Hawa juju wa majuju wamebugi step kweli.
Walidhani wakikupa fupa utakuwa pamoja nao? Nakuaminia kiongozi, endelea kuwasasambura. Pwaa, simu inamdondoka Mbura. Kulikoni? Anashtuka sasa. Toba, shibe ishatutovua. Kumbe sherehe inarushwa moja kwa moja. Mbura analalama. Ah, tuliza mtima. Hakuna asiyejua ati kuwa Marangu ni kitu.